Ndani kizimbani. Wale wamekuwa kizimbani wanaona wanamtumikia Mungu, wanamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kule kizimbani hauchomeki, uko katika kifungo. Kitu kimekuweka pale ni kiburi, hasira, kutosamehe, vitu vya ajabu ajabu tu viko hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta saa zingine mambo mengine yanafanyika, usipokuwa macho yatakufungia kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunapewa historia ya mama mmoja, huyo mama alikuwa ameokoka, alikuwa na wale watu wakubwa katika kanisa ya Anglikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika familia yake alifundisha watu wake katika Injili, watu wakawa wameokoka kutoka mkubwa hadi mdogo. Lakini kuna kijana mmoja ambaye alikiuka. Alikuwa mtu wa kuvuta bangi ya ajabu. Hasa vita saa zote hajaoa, hata akipata kazi nini. Sasa ikawa siku moja mama akamwambia, mwanangu, nimekuomba ubadilike kutoka kubadilika. Lakini kifo utapata shida. Utapata shida sana. Ghafla mama akashikwa na pressure ghafla na akakufa. Alipokufa sasa watu waliposikia, watu wakuja makanisa, mabisho, mmoja mtu mkubwa. Watu wamekuja aina mbalimbali, wanamwambia kijana, nilio badilika, wewe ndio mama yako tutamfuata, si atakufuata. Mgeukie Mungu, badilika. Sasa hiyo kitu kwa mtoto sasa kule kulia, kumbe kulia si analia mamake. Anasema mamangu ameenda, nitafanyaje? Ananiambia nikifa utapata shida, na kweli saa ameenda. Nitakaa na ndugu zangu kweli?
Yeah.
Sasa siku ile ameletwa ikawa ibada yake kila mpaka kizazi nini ya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikawa yule mtoto akaanza kuingia kwa maombi ya kufunga. Akaambia Mungu nisamehe. Mamangu ameenda. Na Mungu alikuwa anampenda, ananifundisha nikakosa kusikia. Sasa Mungu naomba nibadilishe. Kweli kijana akaokoka. Alipookoka akawa anakazana afanye bidii yote ili amwone mamake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maki mama ni mtu kama mjaa Yesu. Hata akizikwa anakuwa shujaa wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ghafla kuna hali ilimtokea fap naye akaenda. Kumbe hakufa, alifanya kama kuzimia. Sasa wakati watu wanang'ang'ana kuchukua gari ya mtafute gari ya moshi apelekwe, akashtuka. Mama hajaenda mbinguni, mama hajaenda mbinguni. Mama akaanza, unaongea kuhusu nini? Akasema unajua mimi nilikuwa nataka kuona mamangu. Sasa alipoenda mbinguni nikakaribishwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laini ya kwanza watu wanasifu. Sasa mimi malaika akaniambia, unajua hapa ni kusifu. Mbona hausifu? Mimi simjibu. Nikaenda laini ya kwanza, watu wanasifu, nikiangalia mamangu simuoni. Nikaenda laini ya pili, nikiangalia simu mamangu. Ya tatu, nikaanza tena laini ya kwanza. Malaika akaniuliza, lakini una shida? Gabriel akamtokea, shida ni nini? Hapa ni kusifu. Sasa namtafuta mamangu nimshuhudie kwamba nimeokoka. Akaambia mamako akutana na fulani. Njoo kufungulia mahali umuone. Akafungua. Akafungua kile kioo. Akamwona mamake pale kwa pale amejikunja, madirida, wachungaji, mabisho. Akamwona Mungu alivaa nguo gani? Eh, ni yule pale. Akawa kitu nani? Mamangu alitoka alijulikana kama Mary James. Sasa acha nikusaidie tumtoe mamako. Kwani mamangu ameenda pale? Na mamangu alikuwa ameokoka. Mamangu alikuwa ni mtu wa Mungu. Akamwambia, wewe usijali. Acha nitafute kamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda akatafuta kamba yake kubwa. Akaleta. Kamba sasa wote wako hapa basi mama anakujua. Alafu hiyo kamba unairusha. Alafu mimi nitakusaidia huku nyuma. Alafu mimi nitasema James. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishasikia atamka alafu muokoe mamako. Akashika kamba, Mary James, mwana hapo. Mama ni mimi. Shika hiyo kamba shute. Wakaanza kuvuta. Gabriel yuko nyuma anang'ang'ana kuvuta. Naye anavuta. Watu wale wengine wanasema jamani, ongea na mtoto wako jamani, James aje tusaidie. Na sisi tutoke kwenye shimo hiki kifungo. Sawa. Kwani karibu na mdomoni. Akauliza, jamani Mary James usisahau. Zaidi wenu kama huyu. Kamba dusi kakatika. Wai mama amekatika. Unajua nini kimemuumiza? Kilimweka hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifanya yote kitu kimeweka hapa ndani.
Kiburi.
Kimewekwa kizimbani. Mungu hataki watu aina hiyo.
Yes.
Alimtukuza Mungu, alifanya kila kitu kiburi. Unaona vile amejibu? Ndio kamba ikafanya nini?
Katika.
Kwa sababu mtu anaenda na matendo yake mpaka kule kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alishtuka anasema, mama alienda mbinguni. Mama alienda mbinguni. Na akaanza kueleza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Sasa watu wa Mungu hawachomwi, bado wanawekwa kizimbani.
Mm.
Milele na milele hapo. Ndio nasikia Yohana anaposema alipowekwa pale kwenye nini kisima cha Patmo.
Mm.
Alisema aliona. Yaani vile alivyoona aliona mahali kumefungwa, mahali kwa hivi, pale pamefungiwa pale ni wale watakatifu walikuwa watakatifu wako pale. Ambao wamefungwa na sababu ya kiburi, madharau, chuki ambazo hazieleweki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami kabaki kijuria kaanza Mungu Mungu. Na mimi kasoro yangu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kila wakati tunatubu. Mungu tusamehe.
Kwa mawazo, tusamehe kwa kusikia, tusamehe kwa sikia vitu vidogo kama hivyo ndio mnaweza kufungia kule ndani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo saa zote tuendelee kung'ang'ana, tusimame katika njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukisoma maandiko yanasema wachawi, walawiti, wenye hasira wanatajwa,
Yes.
wenye chuki wanatajwa. Sasa unajiuliza, kati ya wewe na mimi tuko katika hizo hali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kumgeukia Mungu, kwa sababu hizi hasira kusema kweli zinatupanda, kwa sababu mwili wa damu na nyama akia Mungu lazima utakasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Vingine unafanya mpaka unasema ai, amenizoea vibaya, alafu anakuzoea bado siku unaenda unakuta hujatengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyu mama alifungiwa kule kizimbani kwa sababu ya kitu kidogo tu, hakuwa mzinifu, kiburi.
Kiburi.
Yaani kiburi ni hali ambayo inaingia Mkristo na asijitambue hata katika huduma. Na sasa tuko chini, kesho Mungu anatuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu anakuja kwako, dada, Bwana amenifunulia hivi. Kama nani? Kwanza wewe kutoka juu mpaka chini, Mungu anaweza kuambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo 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 ndio imeanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaona mwingine, wacha nikwambie hii huduma ni ajabu. Mungu tumia vyombo dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye siku zote tumia vyombo dhaifu, vitu ambavyo vimedharaulika ndio vitumie. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana wakati unajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Unajua sasa hivi mimi ni mchungaji. Kesho nitakuwa reverend. Kesho nitakuwa bishop. Kesho nitakuwa sio nani huko juu. Unajua mchungaji mwingine akasema, dada, nimeoshwa na Mungu, tuombe kwa ajili ya kanisa. Tunaanza kuomba, tunaanza kuomba.
Amen.
Hivyo ndio viburi vinaanza. Tuendelee kuambia Mungu atusaidie.
Yes.
Hata kesho utajirike kiasi gani, hiyo kiburi isikae katika maisha yetu. Kwa sababu hivyo pekee yake ndio unasababisha ukose kuingia mbinguni. Unaona huduma nyingi zinakuwa juu, unasikia mtumishi anasifika, anasifika, lakini kiburi kishaanza tu, anaanza. Ndio sasa mtu anaanza kwenda kwa waganga kwa sababu ile neema inaenda kipotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimjua Mungu utakuwa mnyenyekevu mpaka juu. Nilikuwa na juzi nilikuwa nauliza watu wengine pale tukiwa pale beach. Nikauliza swali moja mama mwingine, mama wachungaji. Nikamwambia, lakini mshai kujua kwa nini Yesu aliosha wanafunzi wake miguu? Hivi alikuwa ni akili hana ama alikuwa ni aje? Sababu ni mtu yeye ndo akaoshwa mguu. Lakini kwa nini aliosha wanafunzi wake miguu? Ushajiuliza hilo swali? Akasema, na ni kweli. Alikuwa anataka kuonyesha unyenyekevu. Ya kama mkubwa anafaa hudumia hata mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Yaani ukubali yule mshirika wa maana akiwa mdogo sana, umsaidie kukua na ajue jinsi ya kunyenyekea ili Bwana akakuinue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mwingi hataki kunyenyekea. Unaona mtu unamjaji kwanza vile amevaa, vile amesuka, kwanza nguo yake ni moja kwa, yaani hiyo nguo ndo moja kila wiki anakuja kuniangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa mnyenyekevu utakuwa unaangalia mshirika, naona hali yake vile inakaa, hapana. Unamuita chemba, unamwambia ndugu ama dada, shida yako ni nini? Maana unaweza kumsaidia, unafanya nini? Unamsaidia maana ni mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini na ai mwanangu ni nini? Ukiwa na shida yote ni hata kama hauna, Mungu atakufanyia njia. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinakutatiza mwanangu?
Amen.
Ni hivi ni hivi. Acha tuombe. Ni njaa, umelala njaa, acha nikupatie chakula. Lakini usilale njaa tena nikiwa niko hapa. Unamtoa yule mtu chini ukimpandisha juu. Hata akiwa anakuja kanisani anakuja na imani yote. Anajua tu pale nimefika, pale niko na mama. Pale niko na baba. Pale niko na ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa unaanza kuchuja. Mwenye anatoa makaratasi ndio utampokea. Mwenye anatoa macoins humtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tayari ni dalili ya kiburi imeanza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kitu zaidi nafaa tuombe kama Wakristo ni hiyo roho ya kiburi.
Kabisa.
Hiyo roho ya kiburi inapoingia mtu ndio huduma unaanza kuiuza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kichwa imekusema kwa miaka ngapi? Hii kichwa yako sadaka kama 10,000. Hii shida inaondoka kabisa. Kwani wewe umekuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikupatia bure, kwa nini unaitisha sadaka? Sasa unakuta huduma nyingi zinaanza kuzimia kwa hiyo hali, sababu tunaanza kununua matibabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapohudumia yule mtu kwa moyo msafi, huenda yule ile shida akipona, Mungu atamfungulia njia aje kubariki hilo kanisa, anunulie hata viti vya kanisa. Kipo unakuwa una shida na ai, mami, uliponiombea nimepona, nataka nifanye kitu kwa ajili ya Mungu. Nasikia Roho Mungu ananiambia ninunue keyboard na speakers, mwanangu ninunue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimuuzia huduma ushajilipia gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana. Naona yule fulani kichwa chake kuna mpaka karibu pasuka. Na kama si mimi, wacha bila naringa na hilo gari lake. Kama si mimi angekuwa sasa umechukua utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema sitagawia mwanadamu yeyote utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa umechukua utukufu wa Mungu mpaka unabeba ni yako. Ni wewe uliyeponywa. Na sasa kama wewe ni chombo unatumiwa na Mungu.
Ili kuletea Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo hizo ni roho za kiburi ambazo husababisha watu wakaanza hali zingine ambazo si sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kama kuna kitu tunafaa tudai na kuomba, tunapokutumia pando ambalo si lako, Bwana ondoa ndani yako. Kama ndio ya kutosamehe, ondoa. Kama ndio kubeba chuki, ondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nilikuwa naambiwa na mtumishi mmoja, wewe ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Mungu anasema nataka umtumikie. Waachilie wale ambao sasa naachilia nani nimebeba kuachilia aje? Watu wanaachiliaga aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waachilie wale mwabeba. Kuna watu wamebeba waachilie. Lakini nilipojua maana ya kuachilia nilijua kwa sababu nilikuwa nimebeba watu. Mpaka mtu atakuanguka nao. Unafikiria unaanza kwa familia, unaanza mahali umeolewa. Yaani vinajaa mpaka hapa. Hata unashindwa kupumua usiku ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo umejaa. Ti. Sasa Mungu atakutumia saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwanza kuachilia, kaambia Mungu kumbe kuachilia ni kuwatoa watu walio wamebeba. Baba, na waachilie hata kama mtu anafanya jambo nasema nitampenda vile vile. Kama nitamuuliza nimuulize, kama sitamuuliza cha nyamaza kabisa. Na anaanza safari. Dada, lakini unaona fulani. Unajua vile nakwambia? Ninajua, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha aliwaambia, unajua mtumishi wangu anaenda kufa. Najua, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sitaki explanation kutoka kwa mtu mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kaza mwendo. Lakini dada moyo wako uko vipi? Yaani fulani alimwongea bado anataka kumsalimia. Bado anambebea zawadi. Yeye ni haki yako. Tafuta amani na watoto tena kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutafute upendo kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upigana na roho ya chuki lazima ufanye yule adui yako kumpenda. Apende akatae, msalimie, pita zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mwingine tunabeba mpaka yani ukimwona hivyo sikia kutapika. Roho yachafuka. Hata wengine wanakusalimia. Nasema lakini ushakunja mdomo. Mungu amekuona. Yeye hajakuona lakini Mungu amefanya nini?
Amekuona ya.
Amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu vingine lazima tutoke katika mambo mengine ambayo tutasababisha tusimuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukatae, kuna vitu lazima tuvikatae kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tumuone Mungu kuna vitu lazima tukatae. Mungu haoni vile mwanadamu anavyotuona sisi. Mungu anaangalia mpaka ndani ya moyo wako. Anakujua unawazaga nini. Anajua unawazia nini mwenzako. Anajua nini umekibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi tutavaa uniform kama watumishi wa Mungu. Utazikwa kifahari kama mtumishi wa Mungu. Magari yatakuja ya kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo kaushwe, usinuke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mbinguni hauingii. Unajua hiyo ni hasara kubwa sana. Na hiyo inafanya kila wakati nakaa nikiambia Mungu, Mungu nisaidie. Nisaidie tu hata shetani akipita akiwa anakuja kule kwa kikundi chako akuuliza, "Umeona Rachel wapi? Mtumishi wangu Rachel." Yaani natamani kufikia hapo. Maana ni gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua aliona nini kwa Ayubu? Na katika dunia nzima, kwani Ayubu alikuwa peke yake mtumishi wa Mungu? Walikuwa wangapi wakimtumikia Mungu? Lakini kuna kitu special kilionekana pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo leo ni mimi na wewe tunafaa tukidai kwa Mungu. Ili shetani hata inafikia mahali anajua huyu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata watu wakiwa wanakupiga vita kwa ai, haya mambo kuja leo yule mama ni mtumishi, wachana naye. Haya mbona kuja naye mimi sitaki, maana ukishindana naye utapata mapigo. Yaani anajua kwamba umeitwa. Lakini gharama ni kujikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Yesu akasema piga upande huu, geuza na upande huu. Ni kazi rahisi. Mshabia.
Ah.
Hey, nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku kijana wangu tu alinichekesha. Watu walikuwa wanaambia wanaenda kubatizwa. Sasa akaambia lazima usamehe mtu yote ambaye amekukosea. Akasema samehe. Sasa watu ambao wataingia kwa maono na hata kuja kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mtu akamkosea, sijui alikuwa ni kijana gani hapa mtaani. Nikaona mtu ametoka mbio. Kama nini? Tunaomba watu waweze kusamehe. Sasa mfadhaa kama kumpiga menzoea, nimpige leo alafu kama mkusamehe siku ile kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakuwa 70 mara 70. Sasa 70 imefika 71. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia haijaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mchamia utamkanyaga mara kwanza ya pili atatoka kuangalia. Atakwambia mimi navua alafu nauvaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani Mungu wako amekuwa koti? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa saa hizi kuna watu wamekuwa na hiyo tabia. Anasema Bwana amenizoea. Asifiwe mimi nimeokoka ni mjinga. Atanitambua, nitamshughulikia ndio ili nitengeneze. Mungu wetu sio hivyo. Wanaambia ukipigwa hapa geuza na upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe wanyenyekevu. Lazima tuwe watu wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tukaone mbingu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ni kujikana na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukikanyagwa hivi utavumilia mara ngapi? Pole. Tena anakata. Pole. Haya sawa. Tena.
Vipi bwana? Yaani kabla mwambie vipi kofi lishaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanana na Yesu si kazi rahisi. Ni mpaka ujikane sana ili kuone mbingu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukue wanyenyekevu, tukuwe na moyo wa msamaha. Kuna vitu vingine lazima vipengele vingine tutaenda navyo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mizigo mingine tutaacha pale mbinguni, unaingia mwenyewe.
Yes.
Hata hii leso itakuwa ni zito, maana hiyo njia inabidi saa ingine uende hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mzigo ukienda nao utapita nao wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unakuwa ni yule mtu ule mama, unajua pick up ilitoka nini pick up? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pick up, pick up, pick up. Sasa mama amesimama njiani. Mzee mmoja akapita kwa mama kutoka sehemu, mwana anatembea safari ndefu na ako na mzigo kwa kichwa. Wacha nimsaidie mama. Ana mtoto, ana mzigo. Akamwambia mama, ingia. Akaingia kwa gari. Wameenda, wameenda. Lakini mama, tumekupandisha kwa pick up. Na mzigo huja. Umepita mtoto kwa mgongo, mzigo kwa kichwa. Shida gani mami? Ah, nimeweza kwa shuka. Kwa nakusaidia sababu mzigo na mtoto. Sasa bado unaangana mzigo wako mpaka wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hata mbinguni ni hivyo. Upite na mzigo wote. Mzigo wa dhambi utapita. Dhambi si moja peke yake. Hasira ni dhambi, chuki ni dhambi, roho hivi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yako na kisasi pia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kufanana na Yesu ni mpaka ujikane mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kazi rahisi. Wewe ndio ukaonekana mjinga, lakini wewe si mjinga. Duniani hii utaonekana mjinga, kwa ufalme wa mbinguni wewe ni wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana alisema Yesu alisema tujifunze kwake. Hakuna mahali alifanya vita. Imagine alikatwa sikio. Yule mtu alikatwa sikio bali alikuwa anataka kumuua Yesu. Alafu tena akashikanisha. Mimi ningemwacha akatoka damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akashikanisha. Akamwambia Bwana unafanya nini? Petro alisikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna vitu inabidi uachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unajua unafanya kumpendeza Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Yesu aliubeba msalaba. Hakuwa na makosa yote. Lakini alikubali kubeba yote kwa ajili yetu. Kwa leo tunataka kumzungusha mara ya pili. Zaidi ya vitu vidogo vidogo tunaanza kuacha. Kwa hivyo wakati tuachane na mambo yote. Kujua una hasira, mwambie Mungu akusamehe. Niondolee hasira, niondolee kiburi, niondolee chuki, niweke tayari kusikia na kupokea kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejaa chuki, umebeba watu mpaka ukiomba kwa sababu vimepanda mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchungu, roho ya uchungu imejaa kwa moyo wako. Sasa unakuta kuna vitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako, na kwa sababu ya vile tu umevibeba vinakuwa ni blockage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinafanya mpaka kupumua hauwezi. Sasa kitu kinakuja ndani yako ni pressure, ni sukari, magonjwa sugu, kwa sababu moyo wako umejaa maneno. Ndio unaona hapo ushasikia kuna saa ingine mtu anakuwa ni mgonjwa, amepelekwa kaambiwa moyo wake umevimba. Huyo moyo huo uvimbi mafuta, uvimbi nini? Huo umevimba maneno. Mpaka inafikia mahali moyo unatona maji. Mpaka unataka unaita mtu anaambia wewe njoo. Unajua wakati unaambia mtu unasaidika. Sasa kuna vingine unashindwa utaeleza nani akuelewe. Sasa ni kilio cha ndani kwa ndani. Machozi, moyo unaanza kujaa. Machozi yanaanza kumwagika. Unasikia huyu mtu moyo unamwaga maji. Si ugonjwa, huwa ni hasira. Na ikishaanza kufanya uvimbe na ikaanza kumwaga ile maji, kuishi mtu hayuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia saa ingine moyo unaambia bala piga hapo na piga huku nyuma. Huo umevimba. Na unakuta familia utaketishwa na ambao huyo tuambeni shida gani inaendelea kwa familia. Ako na mke, ako na watoto, wana behave aje? Ndio maana Biblia ikagundua siri ikasema linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Sababu hapo ndo kuna chemchemi ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kuna magonjwa mengine tunayapata si kwa sababu tu wagonjwa kweli, ni kwa sababu tumeweka maneno ndani ya mwili wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatembea lakini mwili uko mzito, hata kutembea hivi, hata mtu akona vile wanatembea, anasema ai, kwani wako kama mkono. Ai, mwingine anasikia kama yaani maneno yamekuwa mengi, yamejaa yamejaa mpaka yamefika hapa. Sasa mwili unakuwa mzito, hata kubeba huwezi tembea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mpaka miguu kienda hivi. Kuna mwingine alikuwa anakuja kufulia nguo siku nyingine. Sasa amekuja amefika. Sasa mbona unafua nini? Ushachoka. Ushachoka tayari. Hata kusaidia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hajaanza kazi lakini mwili ushafariki. Labda mama shida gani unapitia? Ai, acha niache. Kumbe mtu ana mambo chungu zima. Sasa anakuja kusaidia nini? Anafaa ili umsaidie kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kweli watu wanatembea na hizi hali. Mimi nikiwa nitasema real life experience ni hali nishaipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huu moyo ukijaa maneno.
Kumwachilia Yesu shida zangu zote, nikamwambia, "Ai Bwana." Ndio siku nikaanza kuwa sawa. Lakini nilikuwa nikikaa hivi na zakatu nikikaa hivi kwa sababu ile kitu imejaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilikonda mpaka sura ikabadilika, nilikuwa jivu jivu. Kumbe stress ina afadhali kuugua kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Stress inafanya unakuwa sura inabadilika, inakuwa tofauti. Kwa sababu unakula nyama umeweka mafuta, lakini nyama mafuta haishikani na ngozi yako. Unajipaka mafuta, grease ile haishikani na ngozi yako. Unakuwa kama umeshika uba, haueleweki, yani unakuwa wa farafara. Lakini pindi nilipompatia Yesu, kaambia Mungu, umesema niwachilie, mimi nawaachilia wote walionikosea Bwana. Baba nisaidie. Hata yule mbaya, na nikaanza safari ya kwenda kuwatembelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutoka siku nikapata amani. Sasa hai, namuona Makeje. Sasa ameleta afya. Ni kuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wangu umekuwa salama. Hata ukiona mtu akwambia, ukiona jambo unakuja nalo bado unaona siliwezana, wachana nalo. Sitaki maneno. Nataka neno. Kama wakuja kwangu tuongee kuhusu neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hilo peke yake. Na huduma nimefanya kwa miaka kutoka nikiwa mdogo, ningekosa kwenda mbinguni. Kwa sababu nimebeba watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata saa ingine unasikia mtu akona shida, mimi nataka kufanya nini pale? Mimi niko chizi nile pale. Yaani mimi unachukuliaje? Na kwa kuna siku nyingine bwanangu, kuna mtu alikufa hapa nyumbani. Akanambia, bibi yangu, akamwambia sasa kila mtu anazika wake. Nenda kwenu. Anakuja jua, ai watu wananiulizia, mechi zinakuwa bila. Jamani kujulikana kuna shida. Umwambiaje? Waambie niko mzima kama kigongo. Sasa ili kila mtu azike wake.
Yes.
Wale huwa wanafuata kwetu. Alafu kesho unaenda, utaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu mpaka na hasira kulingana na mambo unapitia. Lakini lazima tukubali kuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani vingine vidogo vidogo vya kulipiza visasi. Kwani ni machungu tunapitia, tufanyeje? Tunaambiwa tuachilie. Ili umuone Mungu lazima ujikane. Uachilie. Moyo wa msamaha. Niliambiwa juzi, niambiwa watu wana moyo nini? Wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msamaha ndio umekosekana. Kwa sababu kusema kweli, mengine unafanyiwa madharau. Mengine ni machungu, yanabaki kama kidonda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza hata kuangalia mtu mgonjwa yale Mungu alikufanyia. Alafu nampa dada lo, wewe omba mwenyewe. Yaani naombaje mimi kwanza? Kwanza mimi nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Yale alinifanyia amemgeukia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye akiwa mbinguni anakuangalia, lakini dada unasemaje?
Amen.
Kwani kwamba ulimsamehe? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini sasa ukiwa mnyenyekevu, nenda mbe dada. Acha tuombe. Unaomba, unaomba na unaondoka na salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ai, mimi akaanza, ai dada. Haki kweli Mungu anaokoa. Haki yale Mungu alifanyia ni kuoga kuja kwa mata. Kwanza nishasahau kabisa kwani ulifanya nini? Ai, unakumbuka, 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 anaanza kuongea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambia acha nikusamehe dadangu. Ah, umesamehe, nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaposhikilia atajua wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa wewe na yeye hamna tofauti, mmefanana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lazima wajue sisi ni kina nani katika ufalme. Tumeitwa kivipi na huyu Yesu? Wajua tunajaribiwa kwa mambo mengi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu aliposema ni mwana wa Mungu, alipoingia mlimani kwa siku 40, hey, alikutana na jaribu la kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata na wewe pia unaposimama lazima ukubali majaribu. Lakini je, yatakushinda ama utayashinda? Ili uvishwe taji lazima majaribu hayo ufanye nini? Uyashinde. Moja maandiko yanashangaza. Wakati nasema ati mtalipa kama mtazimia. Roho zingine wengine. Yaani kumbe utalipwa kama hautazimia.
Atazimia.
Kule kuzimia kulisababishwa na nini? Ai, mimi nimechoka kila siku.